Naitwa Dominata Rwechungura, makamu mwenyekiti Tanzania Labour Party TLP. Nipo hapa kuwatangazia mkutano mkuu wa kuijaza nafasi ya mwenyekiti iliyoachwa na marehemu Augustine Lyatonga Mrema. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, wajumbe wa secretariat, kamati kuu, halmashauri kuu, walioko Tanzania bara na visiwani, naomba niwahamasishe, najua mnafahamu kwa njia ya simu, lakini leo natangazia Watanzania wote, wapenzi wote wa demokrasia, wananchi, marafiki wajue kwamba tuna kazi moja tarehe 29 mwezi wa 6, ukumbi wa Legho saa 4 asubuhi. Tutakuwa tunaijaza nafasi yetu ya kuweza kumtafuta mwenyekiti ambaye atavaa viatu vya Augustine Lyatonga Mrema. Wote mnajua kwamba Mheshimiwa Mrema alikuwa ni mwanzilishi wa mageuzi nchini Tanzania, mpiganaji, mpinga rushwa, mwanasiasa hodari aliyohamasisha Watanzania wengi kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa kweli na sisi kama Tanzania Labour Party wamejitokeza mashujaa, mademenari wa siasa ambao wanaweza wakavaa viatu vyake. Na uchaguzi huo ambao wanagombea, tunaanza na katibu mkuu wa chama Richard Lyimo, Shadrack Richard Lyimo. Tunakuja wa pili ni Stanley Ndamgoba, watatu ni Engineer Aivan Maganza, huyu ni kijana, na kama mnavyojua tathmini ya mwaka huu, tathmini ya sensa iliyofanyika kwamba vijana ndio wengi Tanzania. Na sisi kama chama tunataka tuwapime vijana. Vijana katika vyama vingi walikuwa wanaonekana ni vijana bado wadogo. Lakini tukiwajenga vijana, tukawafundisha siasa, tukawapima, tunaweza tukawakabidhi vyama vyetu ama tukawakabidhi taifa letu. Mradi tuwafundishe maadili, tuwafundishe utendaji kazi. Vijana wao wanakimbia, damu bado inachamka. Nakumbuka kuna msanii mmoja aliweza kuimba wimbo wa kusema vijana ni maji ya moto. Kwa hiyo huyu Engineer Stanley Maganza amechukua fomu ya kugombea. Tunaye Kinanzaro Mwanga. Mtu wa tano ni Abuu Changaa. Hao wote wataingia kwenye kinyang'anyiro cha kujaza nafasi ya Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, ambao uchaguzi huo utafanyika tarehe 29 mwezi wa 6 saa 4 kamili, ukumbi wa Legho Hotel. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kama chama cha Tanzania Labour Party, mimi makamu mwenyekiti pamoja na makamu Zanzibar, tunapenda tuwakaribishe sana wajumbe wote kutoka Zanzibar, Pemba, wajumbe wote wa bara, wajumbe wote mnajijua, kila mkoa wanakuja wajumbe watano. Mwenyekiti na katibu wa mkoa na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Hao ndio wanaotengeneza mkutano mkuu wa Tanzania Labour Party. Tunawakaribisha sana, karibuni mjini Dar es Salaam. Sasa hivi si joto sana kama mnavyokuwa mnadhani. Karibuni, tutawapokea pale makao makuu kuanzia tarehe 28, 29 tunaingia ukumbini. Tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia muweze kusafiri salama salimini huko mtokako, na sisi tutawapokea salama tuweze kumaliza hii kazi yetu. Kwa Watanzania na marafiki wenzetu, bado tunaendelea kuomba michango. Bado tunaona tuna mapungufu madogo, lakini ambayo hayataweza kuzuia mkutano wetu kufanyika. Tunaendelea kukumbusha akaunti yetu, unacho awe mwandishi, awe jirani, mwanasiasa, mpenzi yoyote wa mageuzi, awe mama, rais wa nchi yetu, yeye amekuwa ni mwanademokrasia mkubwa, mchapakazi, naye tunamgusa kwa hili. Akaunti yetu ni 20 51 00 98 16 5. Akaunti yetu ni 20 51 00 98 16 5. Tunamuomba yoyote Mtanzania yoyote atakayeguswa na hii safari ya kujaza nafasi ya mwenyekiti, tunamuomba chochote, uwe na 500 tunaipokea, tuwekee kwenye hiyo akaunti tuweze kukamilisha masuala yetu ya mkutano mkuu. Napenda kuwashukuru sana Watanzania, napenda kuwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu ambao tunawakaribisha, karibuni sana. Ni sahihi, tunazo chaguzi kubwa ambazo zinatukabili. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna uchaguzi mkuu mwakani na huu uchaguzi wa kujaza nafasi. Na umeniuliza mchakato ulianzaje?
Ni kwamba mchakato huu wa kujaza nafasi ya mwenyekiti upo toka mwezi wa kwanza. Mwezi wa nne, mwezi wa kwanza tuliuahirisha, mwezi wa nne ukaahirishwa pia, lakini ukaahirishwa umefikia hatua ya halmashauri kuu wameishapitisha majina kuingia kamati kuu kupiga kura. Kwa hiyo tunaanzia mwendelezo huo huo, na ndio maana nahisi tuna ajenda mbili tu, ajenda ya uchaguzi na ajenda ya serikali za mitaa. Kwa hiyo sisi tunaendeleza ule uchaguzi ambao wa halmashauri kuu ambao walikuwa wameishapitisha majina kuingia kamati mkutano mkuu. Na ndio maana hapo hatuna halmashauri kuu nyingine. Wajumbe tunawapokea tarehe 28, mkutano mkuu 29 tunaingia kuchagua. Lakini kwa nini tujaze nafasi ya mwenyekiti? Kama nyinyi mnavyojua, ukishaingia jukwaani sasa hapo tunagombea nafasi ya serikali za mitaa. Umesimama makamu. Jamani, kuna kijana wangu anagombea, tabia nzuri, nidhamu nini, anazijua sifa zote za serikali za mitaa. Kwa mashabiki au watu wengine anakuuliza, ehe, wewe mbona chama chako hakina mwenyekiti? Kwa hiyo unaweza ukaona kuna pointi ya muhimu sana, ni lazima tuijaze nafasi. Kwenye majukwaa kuna miemko. Anaweza akatoka hapa na kuimba huyu ana mwenyekiti chama hiki hakina mwenyekiti, hakina mwenyekiti. Kwa hiyo hivyo vyote ni lazima mviangalie mnapokuwa ninyi ni wanasiasa na mnaingia kwenye uchaguzi. Ukakuta hiyo pointi ya kukosa mwenyekiti ikawanyima kiongozi mzuri ambaye angechaguliwa kwenye huo mtaa. Swali lako kwamba Mheshimiwa Mrema aliweka mizizi mikubwa, na Mheshimiwa Mrema hakuwa yeye peke yake. Mimi nimezeeka, lakini nilikuwa kijana, niliingia kwenye mageuzi nikiwa kijana kabisa. Mwaka 94 wakati tunafanya uchaguzi wa madiwani, bado Mheshimiwa Mrema hajatoka serikalini, sisi tulikuwepo tunafanya siasa. Nipende kuwakumbusha Watanzania kwamba jimbo la Ubungo wakati huo bado haijawa wilaya ya Ubungo, ni jimbo la Ubungo. Kata ya Manzese ilikuwa ni kata ya kwanza kuingia kwenye mageuzi, ikiwa imeshinda mpinzani wa kwanza kuingia kwenye City Council ambaye alikuwa ni Dr. Masumbuko Lamwai. Dr. Masumbuko Lamwai alishinda uchaguzi. Kwanza alishindwa, wakaenda kupeleka kesi mahakamani. Kesi ikaamua haraka sana, tukaingia tena kwenye uchaguzi. Alikuwa ni mpinzani wa kwanza kwenye City Council kuingia akiwa ni mpinzani. Bado Mheshimiwa Mrema hajatoka serikalini. Mheshimiwa Mrema alivyotoka serikalini, sitaweza kusahau, alikuja kuimarisha nguvu kubwa ya mageuzi, kwa sababu kule alitoka na kundi kubwa. Na kwa vile siasa zake zilikuwa ni za uwazi, alikuwa ametetea wamama wengi, amewafutia kodi, alikuwa amezuia rushwa, alikuwa amejenga vituo vya polisi. Kwa hiyo akaja na mtaji mkubwa wa kazi yake, tukaingia nao kwenye mageuzi. Ninaweza nikasema kwamba Mheshimiwa Mrema amejenga vijana wengi ambao ni wazee wa sasa. Na sisi wote hatujafa, bado tupo. Aliyeondoka ni mwalimu wetu, lakini huku ameacha majeshi wengi aliyowafundisha siasa za nidhamu, siasa za kujenga hoja, siasa za kuhoji, za kuhoji na wala sio za matusi, siasa safi na siasa nzuri. Kwa hiyo sisi bado tupo, mikakati tunaifahamu, sana sana tutafundisha vijana ambao tunawapokea sasa hivi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kukiendesha chama vizuri na msingi aliyotuachia Mheshimiwa Mrema. Tanzania sasa hivi tunaomboleza kifo cha mtoto mwenzetu, mtoto wa kumzaa sisi kama wazazi, jamii ya wenzetu, jamii ya albino. Kifo hiki kimetugusa sana kama chama cha Tanzania Labour Party. Tunaungana na Watanzania wote walioguswa, akiwemo rais wa nchi ambaye alinaye aliweza kusimamisha mkutano wake kwa dakika 5 kuweza kutoa maombolezo. Mnaweza mkaona Watanzania tumeguswa kiasi gani kuhusu hiki kifo cha mtoto mdogo wa miaka 2. Sisi kama chama Tanzania Labour Party tumesikitishwa na tunalaani vikali sana na sana na sana kuhusu mauaji ya jamii ya maalbino. Ninaweza nikatamka kama mwakilishi wa chama, kama makamu mwenyekiti, ni kwamba mauaji haya yalianza toka 2006. Hesabu kutoka 2006 mpaka sasa watakuwa ni maalbino wangapi wamekufa? Lakini kama taifa, je, tunafanya nini?
Akifa mmoja tunaomboleza, tunasikitika, tunaumia, huyo kamatwe, huyo auawe, huyo afanyeje, kila mtu anasema la kwake kutokana na uchungu. Lakini je, msimamo mkali wa kuhakikisha haya tunakomesha jamii ya walemavu wa albino inakuwa kama jamii ya wananchi wengine wa kawaida, ni nini tufanye? Sisi kama chama tuliona tushauri. Kila mtu sasa hivi tunarahani hawa waganga wa kienyeji ambao wanapiga ramli chonganishi. Lakini je, hawa waramli chonganishi kwa lugha nyingine tunaweza tukawaita ni wachawi. Tunaulizana sisi wote. Unajua hapa kila mtu anatoa mchango wake, ionekane tunaweza tukafanya nini tukakomesha. Je, hii sheria yetu au serikali inasema haithamini wachawi, serikali haina uchawi wala kuna hivi, hakuwahi kuwepo sheria ya hawa watu ambao ni wapiga ramli chonganishi? Je, sasa hivi bunge linaendelea. Hata nilimuona mbunge mwenye jamii ya ulemavu anatoka na machozi, lakini yuko humo bungeni. Je, anaweza akashawishi lile bunge ndilo linalotunga sheria kwamba itungwe sheria ya hawa waganga chonganishi waweze kuchukuliwa na sheria kali? Mimi naona hivi vitu vinaregea kwa sababu hatuna sheria yenye kuwa na meno kuweza kuwakamata hawa waganga wa jadi. Au kwa nini tunaogopa hili neno la uchawi? Kwa sababu ndo linaonekana ni gumu sana, linatisha, linaumiza. Tukaweka sheria ya kuwakamata. Tukishaweka sheria ikawa na meno, hawa watu tunaweza tukawalinda ndugu zetu. Kama chama tunasikitika, lakini tunashauri hii michango ambayo tunashauri, hebu serikali ichukue, NGOs wachukue, waandishi wa habari wachukue, serikali yote, waziri wa sheria na katiba, tuweze kuangalia hii sheria ya hawa waganga chonganishi, tuweze kuiangalia ni namna gani, kama ipo ifanye kazi, kama haipo tuiweke sheria hiyo tena kwa haraka sana, ili iwe na meno. Unajua vitu vingine watu wanajua serikali si huwa haina uchawi. Huyu mwingine anaenda anaroga, kesho anakata koromeo, serikali haina uchawi. Mwingine anaenda anabaka mwanamke, ingawa sheria ya wanawake hiyo hiyo ya ubakaji ipo, lakini tukijua hii sheria ya tuitamke ya wachawi hawa watu inaumiza. Inaumiza, ninashindwa niliwekeje jinsi linavyoniumiza la jamii yetu ya walemavu. Hivi unachukua viungo unavipeleka wapi? Wapi hivi viungo? Na Mwenyezi Mungu alitupa viungo tukae navyo sisi kama wanadamu. Hakutuambia tutoe viungo tuvigawe tuvipeleke wapi? Je, kama Mungu alikuwa anajua hivi viungo tuviondoe, angetupa hivyo viungo? Lakini sheria ikiwa ni kali ya kuweza kukamata hawa waganga chonganishi, wapiga ramli, sheria ikafanya kazi ikahamasika. Tatizo kuna sheria zingine zinaundwa zinakaa kabatini, lakini sheria ikisha tengenezwa ikahamasika, waandishi wa habari kuanza kuinga hiyo sheria, wananchi wakaijua, ukifanya hiki sheria inakukamata. Na hisi hii yote tunatapatapa kuangalia ni nini kifanyike. Watanzania wenzangu, tutoe sasa hivi michango ambayo inaweza ikatusaidia ili tupate mwarobaini wa kuweza kuzuia hawa watu ambao ni wakatili wa namna hiyo. Asante kwa kunisikiliza.
Asante. Pengine